Karibu tena mtazamaji, bado tukiendelea na sehemu ya pili ya mjadala ambao ni kuhusiana na matukio ya wiki, bado nikiwa naye Enoch Mokaya pamoja na David Kibor. Kuna jambo lingine pia lilijitokeza hapo jana wakati rais aliposema kwamba tangu maandamano ya vijana wa Gen Z kuna hatua kadhaa ambazo tumepiga kama serikali. Nikianzia na wewe Kibor, kwa sababu wewe ni kijana. Je, huenda hili linamaanisha kwamba serikali hii inahitaji msukumo wa aina hiyo? Kwa sababu mwenyewe alikiri kwamba tangu maandamano ya Gen Z kuna hatua kadhaa ambazo tumepiga. Je, inahitaji kuamshwa kiwango hicho?
Hapana, hakumaanisha hivyo. Unajua, after maandamano ya Gen Z imesimamishwa, hapo ndio serikali ilipata nafasi ya kuketi chini na kuanza kupanga mambo yao. Hapo awali maandamano ilikuwa watu hawangeenda ofisini. Maandamano ingekuwa hakuna shughuli yoyote ingetendeka wala kufanyika pahali popote. So alafu majenzi wakaweka maandamano ni kama siku 2 kwa wiki. So wewe uniambie, siku ya kwanza hujaenda ofisini, siku ya pili tena hujaenda ofisini, kwa wiki mzima umepoteza masaa mangapi kama hujafanya kazi? Venye ilisitishwa, wakaleta umoja pamoja, wakaleta kila mtu pamoja, mambo imeanza kufanyika. Juzi tu ndio wameandika walimu hapa, juzi kabisa, sio imefanyika after maandamano ya Gen Z kusimamishwa. Vitu mingi, miradi mingi zimeanzishwa na rais, hata kule Nakuru, kule hata kule Western amekuja akafungua kule miradi mingi after tu Gen Z na maandamano mengine yote. Hapo nyuma kungekuwa na maandamano watu wangekufa. After maandamano imenyamazishwa, hakuna mtu mwenye anakufa kwa sababu ya vita, vurugu ama nini ama nini. So maandamano pia ilikuwa inazuia.
Na pia maandamano yaliwaamsha, yaliwaweka katika hali ambayo kuwafahamisha kwamba wananchi wanatazama, wananchi wanafuatilia. Je, hayo maandamano pia yaliwaamsha kutoka usingizi wa kiwango fulani?
Hapana. Maandamano, before maandamano, rais alikuwa ameshaanza kufanya kazi. Hata unga ilikuwa shilingi 200, ilikuwa imeshaanza kurudishwa chini, but haikuwa imefika penye iko saa hii. After tu wameanza maandamano, hakuna pahali unajua kama maandamano iko, hakuna miradi zenye rais ataenda kufanya kule penye maandamano iko juu, kutakuwa na vurugu, kutakuwa na kila kitu. Sasa kitu yenye imefanya kumeanza kukuwa na mabadiliko katika Kenya mzima, venye hao watu wametulia.
Haya, ninataka pia,
Lakini si lazima usukume mtu na maandamano ndio ufanye. You request for a dialogue.
lakini unajua pia maandamano yalichangiwa na ukosefu wa utekelezaji ama namna shughuli zinavyotekelezwa serikalini hazikuwa zinawaridhisha wengi, mojawapo wakiwa ni vijana. Je, Enoch, kwa mtazamo wako wewe kama mchanganuzi wa maswala ya sera na siasa, kuwepo na maandamano hayo kama jinsi rais alisema kwamba baada ya hayo maandamano hatua kadhaa zimepigwa, kuna mambo fulani ambayo yameweza kutekelezwa na serikali. Je, hayo maandamano yalikuja kuamsha viongozi kutoka kwa usingizi,
Naam, kwa kiwango fulani. Utakumbuka kwamba kabla ya hayo maandamano hata viongozi serikalini walikuwa wanazungumza kwa namna fulani ama kwa njia fulani na kiburi fulani, lakini na ukaidi fulani.
ukaidi fulani?
Lakini sasa hivi baada ya hayo maandamano wamerudi chini kidogo. Kuna wale ambao walikuwa na kiburi na nini, wametuliza mioto kidogo, wamejua sasa wananchi wako macho. Kitu cha pili, baada ya maandamano hayo tumeona kwamba hata wananchi wenyewe sasa wameanza kuwa very proactive kwa mambo ya uongozi. Sidhani kama kuna nchi ndani ya Afrika hii ambayo wananchi wake wako proactive kwa mambo ya uongozi na siasa zaidi ya nchi ya Kenya. Tangu hapo rais pia mwenyewe ameanza pia kuwaza zaidi. Unaona mambo yote ambayo sasa yamekuja baada ya maandamano yanalenga wananchi.
Sera zote ambazo zinakuja tangu wakati huo, hata ukiona mfumo kama hasa huu, kama ile bili ambayo nimekwambia ilikuwa pale bungeni ya kujaribu kunusuru wale ambao kwenye mishahara kutoza ushuru mara mbili. Sasa wameanza kuangazia zaidi masuala ya wananchi. Wanasema kwa kimombo, every cloud has a silver lining. Ndio kulikuwa na changamoto hiyo ambao ni ya hayo maandamano ambao mwenzangu Kendaga wanasema hayakuwa mazuri. Sio mazuri, maandamano sio mazuri kwa sababu yanasimamisha nchi kwa muda fulani na yanaumiza uchumi kwa kiwango fulani. Lakini kama yatakuja ili yaweze kuwaamsha viongozi, na rais mwenyewe alikiri kwamba yaliweza kuwaamsha. Unakumbuka kama si maandamano pengine bado Riggy G angekuwa serikalini. Kama si hayo maandamano, labda sasa tungekuwa na serikali ya mseto. Kama si hayo maandamano,
Mswada wa fedha.
mswada wa fedha ungepita, sasa gari lako lingekuwa linatozwa ushuru pale barabarani, ukipita tu ushuru weka. Kama si hayo maandamano, kuna baraza la mawaziri, wale ambao walikuwa wakatili na wale na wengine ambao walikuwa wamezembea kazini, wangekuwa bado kazini wakiendelea kuzembea.
Baraza la mawaziri pia lilisimamishwa na
Lakini sasa hata mawaziri wenyewe unaona sasa wakiitwa hata kwenye studio zenu mkiwaita wanakuja. Mbeleni hapo hawangeweza kuja mkiwaita. Lakini baada ya maandamano yale ya Gen Z, waziri ukimuita sasa atakuja, atakueleza jinsi ama mambo ambayo serikali inafanya. Mambo yameweza kubadilika kwa kiwango fulani ndani ya serikali na nje ya serikali. Kwa sababu kama ni vijana sasa, vijana wamekuwa macho sana kisiasa. Wananchi wamekuwa macho sana kisiasa. Ule uoga ambao wananchi walikuwa nao wa kutekeleza Article 37 ya katiba ya kujieleza ulipungua.
ya kujieleza.
Watu wanazungumza zaidi sasa, wako na uhuru wa kuzungumza.
Wako na uhuru, wanajua kwamba kumbe tuna haki, tuna sauti,
Naam. Na pia lilikuwa jambo zuri sana kwa sababu rais aliweza kuonesha ulimwengu mzima kwamba ni mwanademokrasia pia, ya kwamba Kenya kidemokrasia imeweza kukomaa kwa kiwango fulani. Kwa maana ndio maana sasa wananchi wamekuwa wazi kuzungumza. Ndio unasikia rais mpaka anasema anaonewa. Ingekuwa wakati wa Rais Moi, sijui kama ulikuwa wakati huo tulikuwa bado wachanga, lakini unajua kwamba Moi hangetajwa mahali popote. Ungetaja tu Moi, unaona mkutano ukiisha. Hata kule Rwanda, si vizuri kuzungumzia, lakini kule Rwanda pia nasikia ukimzungumzia rais hata kwenye maeneo ya burudani yanafungwa. So rais aliweza kuonyesha kwamba Kenya kidemokrasia ni nchi ambayo ni huru.
kwa sababu kadri muda unavyoendelea kusonga ndivyo katiba pia watu wanaelewa katiba kwamba iko na katiba yenyewe inamsimamia pia yule mwananchi hata wa kawaida.
Naam. Wanaelewa. Naam. Yule mwananchi. Naam.
Haya, tukiangazia pia swala lingine, mkutano kati ya Rais William Ruto na Rais mstaafu Uhuru Kenyatta ulifanyika kule Ichaweri, Gatundu siku ya Jumatatu.
Naam.
Rais William Ruto akasema kwamba mkutano huo ni njia moja ya kuweza kuwashirikisha watu wa mirengo tofauti. Je, mkutano huu umekuja kwa wakati unaostahili ama umekuja kama umechelewa? Maoni yako Kiboro.
Huo mkutano wa rais na rais aliyestaafu, I think imechelewa, ilikuwa imechelewa kidogo. Wakati ambapo Rais William Ruto walikuwa wanakutana na kiongozi wa upinzani Raila Amolo Odinga, hiyo ndio ingekuwa na wakati mzuri mwenye rais mstaafu angekuwa katika meza hiyo,
Naweza kunywa tu immediately. Naweza kunywa tu immediately. I'm not on air.
wazungumze, walete Kenya pamoja. Lakini muda haijapotea zaidi, wako tu sawa, watarudi, watamsaidia Rais William Ruto kuweka serikali katika njia mzuri. Yes,
Kwa hivyo kulingana na wewe, wakati wa mkutano kufanyika umechelewa kwa kiwango fulani.
ndio.
Ningetaka sasa nipate maoni yako Enoch.
Naam.
Mkutano wenyewe umefanyika wakati unaostahili ama umechelewa ama hata hawangesubiri kiasi fulani, kwa kiwango fulani?
Kwa mtazamo wa kisiasa ni wakati ambao unastahili. Kama ni siasa moja kwa moja, kwa sababu mkutano huu unafaa kutazamwa kisiasa zaidi kuliko jambo lingine lolote, kwa sababu ni mkutano wa kisiasa. Ukweli ni kwamba mkutano huu haukufanyika kwa sababu ya jambo lingine isipokuwa siasa Ya kuanzia sasa hadi mwaka wa 2027. Tunafaa tujiulize kwanza, mbona baada ya Rigathi kuondolewa kitini ndio wamekutana? Mbona wakati unaonekana kwamba umaarufu wa Rigathi Gachagua unaenda juu ndio wamekutana? Haya mambo yote ukiangalia kisiasa ndio unajua kwamba huu mkutano ulifanyika kwa wakati unaofaa, kwa sababu Riggy G umaarufu wake ulikuwa unaenda juu. So ili kutuliza hili joto na ukitizama pia rais alipata uungwaji mkono mkubwa zaidi wakati wa uchaguzi kutoka Mlima Kenya. Na kwa sasa ule umaarufu wake kule Mlima Kenya unapungua. Na kule Mlima Kenya sasa utafanya ni kama rais, kuna huyu ambaye ni jogoo wa shamba, alijiita Riggy G akasema the villager in chief. Naam.
Mtoto wa Mau Mau.
Na mtoto wa Mau Mau. Umaarufu wake umeanza kupanda akisema hakuna kuguza mlima. Pande huu mwingine kuna yule ambaye sasa mlima unajua ndiye kiongozi wao, kwa sababu Riggy G bado alikuwa hajapewa ule uongozi wa mlima kitamaduni, kwa sababu kuna tamaduni za kupatiana ule uongozi wa mlima. Kama vile tuliona rais akipokea upanga kutoka kwa mstaafu Rais Uhuru pale Kasarani, kuna pia chombo ambacho lazima Uhuru Kenyatta angeweza kumpokeza Riggy G ili Riggy G awe kabisa kiongozi wa mlima. Suala hilo na jambo hilo alijafanyika hadi kwa sasa. So Rais William Ruto, mwanasiasa ambaye kila mtu anafaa kumwangalia vizuri na kumwangazia vizuri, akajua kwamba sasa huu mlima umeanza kuwa moto. Na huu mlima ukiwa moto jinsi hii, nikiacha huu mlima uende jinsi ulivyo hadi 2027 nitaumia. So unafanya nini? Robert Greene kwa kitabu chake kile 42 Laws of Power anasema stir the waters to catch more fish. Akajua sasa Riggy G pande hii unajaribu kuinuka na bado hujapatiwa uongozi. Mimi naenda kwa kiongozi ambaye ana kitamaduni yeye ndiye anajulikana kama kiongozi wa mlima. Yeye ndiye ako na kile chombo ili asikupokeze, kwa maana akikupokeza wewe mambo yangu yatakuwa magumu. So unaleta huyu, unaleta huyu, ana create hiyo confusion, na pale ndipo sasa ataweza kustabilize. Sasa ukiona kwa wiki mzima sasa hakuna mtu amezungumzia mambo ya Riggy G. Riggy G mwenyewe sasa hesabu ambazo alikuwa anapiga za kujaribu kuchukua sympathy pia zimetupwa kidogo. Sasa yeye pia ametupwa off balance kidogo. Kwa hivyo ile ni siasa, pure ni siasa.
Na ni nini sasa?
Na unajua sasa wanasema ni interest. So pia Uhuru amekuja akiwa na interest fulani ambazo rais maybe lazima atamsaidia kufunika funika mambo hapa na pale kibiashara nini nini, lakini sana ni siasa ya kuanzia sasa hivi hadi muda wa mwaka wa 2027.
Na pia bado kulingana na mtazamo wako, tukitarajie nini kutokana na huo mkutano?
Kutokana na huo mkutano sasa tutarajie wale ambao ni wandani wa Uhuru Kenyatta, kina Jeremiah Kioni na wale wengine ambao walikuwa katika ule mrengo mwingine wa kupiga serikali, sasa wataanza kutone down. Watatone down kwa sababu sasa kiongozi wao ameanza kuwaelekeza njia nyingine. Kwa sababu nakumbuka kila wakati Jeremiah akija kuzungumza kama SG wa chama cha Jubilee alikuwa anasema Uhuru hajasema. Ama sisi bado tuko na ndani ya Azimio, Uhuru hajatuambia toke ndani ya Azimio na mambo mengine kama hayo. Sasa ikiwa Uhuru amekuja serikalini akianza kuambia sasa nataka sasa muache kupiga Ruto sana kama vile ODM wamefanya sasa. ODM sasa unaona walitulizwa kidogo. Hawampigi rais sana, hawapingi sera za serikali sana. Uhuru pia ataambia watu wake pia msipinge sera za serikali sana. Tutafaidika na haya na yale na yale. Na ukumbuke kwamba bado kuna nafasi mbili za uwaziri ambazo ziko wazi.
Ambazo bado ziko wazi.
Nafasi hizo zitaenda wapi? Ngoja tu, mimi naona hizo nafasi zikienda kwa wandani wa Uhuru Kenyatta.
Tuko hapa tutakuwa tunaangazia na tutarejea tu bado hapa kuchambua. Kuna hili swala la ajira nchini na haswa ajira ambayo inawalenga vijana. Rais amekuwa katika harakati za kuwatafutia nafasi za ajira wa Kenya katika mataifa ya ughaibuni. Hata tu majuzi tu kuna kundi la Wakenya 300 ambao walitoka humu nchini kwenda kufanya kazi tofauti. Baadhi ni mafundi wa stima, wengine ni mafundi wa mifereji ya maji, wengine hata ni walimu. Pia kuna baadhi yao pia walikuwa ni wahudumu wa afya. Hizi nafasi za ajira ni faida kwetu sisi hawa vijana, kwa sababu wengi ni vijana wakitoka humu nchini, ni vijana waliohitimu, wengine hata wana elimu ya kutoka vyuo vikuu, kupeleka hayo maarifa katika mataifa ya kigeni. Mbona hizo nafasi zisibuniwa humu nchini? Kibora.
I think hiyo ni jambo mzuri sana kama rais anatafutia vijana wetu nafasi za nje, kwa sababu hiyo ni kama pia ni njia ya kutafuta ushuru kuleta katika nchi yetu. Hao vijana wataenda kule nje, watafanya kazi, watapewa mshahara yao. Alafu kwa hiyo mshahara, unajua kuna venye wanaongeza mshahara yenye iko nje kidogo, so that wanajua kuna ushuru itakatwa. So kijana atafaidika na pia serikali itafaidika. Alafu pia unajua vijana wengi ndio hawana ajira katika hii nchi yetu ya Kenya. So hakuna venye utasema utacreate nafasi hapa Kenya na umalize kunini ichukue hao watu wote. So lazima hata kama kuna yenye itatengenezwa hapa Kenya na wengine unapeleka kule, so that isikue oh, umechukua kidogo, hao wengine bado wanalalamika. So it's better achukue wengine hapa Kenya, wengine apeleke ughaibuni, wengine apeleke wapi. So but at the end of the day unapata hiyo unemployment rate hapa Kenya itakuwa kidogo, itakuwa imereduce. Si ati itakuwa imeisha, kuna wenye watapungua, yes.
Itakuwa imepungua kwa kiwango fulani.
So hiyo ndio the only advantage tutakuwa nayo.
Enoch, sasa pia nikirejea kwako, kwa sababu wengi wa wale ambao wanatafutiwa ajira na wale ambao tayari washaondoka na wanaotarajia hata kuondoka wakipata hizi nafasi za ajira ni vijana ambao wamepata elimu ya vyuo vikuu, baadhi pia wamepata kutoka taasisi za kiufundi. Haya maarifa wanayapeleka katika mataifa ya kigeni, ni faida kwetu ama ni hasara? Na mbona hizi nafasi zisibuniwe humu nchini?
Nafasi zinaweza kubuniwa humu nchini kama kwanza tutakuwa na viwanda ambavyo vinatosha kubuni hizo nafasi za kazi, kwa sababu ukweli, tuseme ukweli ni kwamba serikali peke yake haiwezi kuajiri vijana wote ambao tuko nao. Na ukiona tangu mwaka wa 2003 pale ambapo Rais Kibaki alipoingia na akaanza mfumo wa elimu ya bure, watoto wengi zaidi waliweza kuingia shuleni. Wakati ule walikuwa wanasema walitoka asilimia 47 hadi kwa mwaka mmoja wakafika 40, asilimia 88. Na sasa wakati Uhuru alikuja pia akasema sasa ni 100% transition, mpito
Mpito wa 100%.
asilimia 100.
100.
Hayo masuala yote yakifuatana jinsi yalivyo ni kumaanisha kwamba sasa wale ambao wamehitimu kuajiriwa ni wengi zaidi kuliko nafasi ambayo serikali inaweza kutengeneza. Na nilipoanza nilisema kila nchi huwa inakuwa na jambo ambalo inajulikana kwalo. Ukiangalia Uchina sasa waligundua kwamba wamekuwa wengi zaidi. Na ili kutengeza nafasi za kazi kwa vijana wao, wakajua kwamba hao ndio watakuwa the major supermarket ama the major manufacturer wa ulimwengu. Wakaanza kufunza watoto wao jinsi ya kutengeneza vitu vidogo vidogo ili waweze kupeleka nje. Sio kwa sababu ya kitu kingine, ni kwa sababu ya kile kimombo tunasema necessity. Waligundua kwamba vijana wao ni wengi na wakajua sasa kile ambacho tunaweza uza nje ni teknolojia. Hii teknolojia tutafanya vipi ili tuweze kufanya nini? Kuuza kule nje. Kuna nchi nyingine mbalimbali kama hata Uarabuni kule ambapo vijana wameenda, wanauza nini? Mafuta. Sisi pia kama nchi Na kwa mawazo yangu, na hilo ndilo lengo la Rais William Ruto, anataka sisi tuwe ndio the labor market ya ulimwengu, ya kwamba walimwengu ama nchi zingine zote ulimwenguni zikitaka wafanyikazi zinakuja Kenya. Kitu cha kwanza ukumbuke, mwaka 2023 ni diaspora remittance ndio zilikuwa the biggest nini ya uchumi wetu. Tukipeleka watu wengine wengi nje, vijana wengi waende kupata kazi, kwa sababu kitu cha muhimu ni kwanza huyu kijana ndio ameenda katika shule ya ufundi, lakini masomo yake yanamsaidia nini kwanza yeye mwenyewe? Kwa sababu haya masomo yanafaa kukunufaisha wewe mwenyewe kwanza kabla yanufaishe serikali.
Kabla ya kumnufaisha mwingine.
Kwa hivyo kijana akipata nafasi kule nje, kwanza kabisa amenufaishwa yeye mwenyewe. Akipata kazi kule nje amenufaishwa yeye mwenyewe kibinafsi. Kama alikuwa na familia, familia yake imenufaika. Kama ana watoto, sasa watoto wataweza kupata chakula kizuri, wataweza kupata mahitaji mazuri zaidi ya kiwango cha juu kidogo kuliko yale ambayo alikuwa anapata, kwa sababu sasa baba ama mama amepata nafasi ya kazi na mapato ya kuweza wasaidia wale watoto.
Inanufaika mahitaji yao.
Kitu cha pili, vile mwenzetu amesema, ni kwamba zile diaspora remittance ambazo watakuwa wanatuma nyumbani pia. Na ukumbuke kwamba wakati serikali inazungumza na serikali nyingine ili waweze kutengeneza zile nafasi za kazi, terms and conditions zinakuwa ni tofauti na zile za njia zingine ambazo huwa watu wanaenda zile za mkato. Kwa sababu sasa serikali inasema tunataka kazi hizi, serikali itachukua ipeleke wale pale kazini. Ni kumaanisha hata ukiwa kule, serikali sasa kama ya Kenya, kwa hao vijana 300 ambao wameenda, ikiwa kuna jambo litawafanyikia kule ughaibuni, serikali ya Kenya itakuwa ina uwezo wa kujua waliko kila wakati, inawafuatilia.
Inawafuatilia.
Kwa sababu sasa walitoka Kenya na wakichukuliwa na embassy ya Qatar, ya ubalozi wa Qatar, wakafika pale, wakifika pale wanapokelewa na ubalozi wa Kenya, kumaanisha chain nzima, channel nzima iko na mkono wa serikali na kwamba wanafuatilizwa kujua kwamba watakuwa pale watakuwa na usalama wa kutosha, watakuwa na kama ni maeneo ya kufanyia kazi ni maeneo ambayo ni safe, yanazingatia njia zote ama yanazingatia all the basics za a good working environment.
Ubalozi yanazingatia haki za binadamu.
So ni jambo zuri. Sijui mbona tunataka kazi na kazi zikipatikana pia tunanong'ona, tunalalamika.
Tunalalamika.
Ukiangalia hata katika data ya Marekani, ile nchi ambayo wakati wanasema wanaachilia watu kujaza green card, nchi ya kwanza kabisa Afrika kujaza nyingi kabisa ni Kenya.
Ni Kenya.
Hiyo inakwambia nini? Kwamba wananchi wako tayari kutoka nje kutafuta ajira kwa sababu ajira hazipatikani nchini. Germany the same, Canada ni vile vile, Australia ni vile vile. Wanapofungua tu hivi, Wakenya ndio wa kwanza ndani ya nchi za Kiafrika kwenda. Na wao pia wanapenda Wakenya kwa sababu Kenya, ukumbuke kwanza, ni nchi ambayo inaongea Kiingereza kisafi zaidi ndani ya Afrika.
Hata kiwango ama ubora wa kiwango chetu cha elimu una ushindani kimataifa.
Yes, ubora wa elimu uko juu, uko na ushindani kimataifa, uko juu kushinda nchi zingine za Kiafrika. Kizungu ambacho tunazungumza sisi kiko ni kizuri kushinda nchi zingine zote za Afrika. Sema Anglophone, sema sijui Francophone, wale ambao wanaongea Kifaransa wakianza kuongea kizungu chao ni sio kizuri. Nchi nyingi duniani zinaongea Kiingereza. So wale ambao ni hata wale ambao walipigwa, hata South Africans ambao tunasema wanaongea Kiingereza, hao wenzetu hapa Uganda wazungumza Kiingereza tangu wakiwa wadogo, lakini bado Kiingereza chao hakijaweza kufanana na kiwango chake, hakifiki kiwango cha Kenya.
Hakifanani na kile kiwango chake, hakifikii cha Kenya.
Kwa hivyo tukiwa na hivyo vigezo vyote ya kwamba tuna elimu ambayo ni nzuri kushinda mataifa mengine ya Afrika, tuna Kiingereza kizuri kushinda mataifa mengine ya Afrika, tuna nafasi, si pia si wachapakazi na si ni watu ambao hujituma.
Haya. Na pia sisi ni wachapakazi.
Nafasi zile zikipatikana, tuende tufanye zile kazi, kwa sababu cha muhimu ni wewe kwanza upate chakula cha tumbo, upate pato, upate kustahimili njaa, upate kupigana na umaskini.
Upate pato.
Hilo ndilo jambo la kwanza. Hebu ingia katika hata Syokimau hii moja, Thika Road sasa imeisha pia. Wengi ambao wamejenga Syokimau wako nchi za ughaibuni. Wengi ambao wanajenga Thika Road wako nchi za ughaibuni. Nchi hii imejengwa na wale ambao wako nje. Wacha tupeleke wengine wengi nje, kama hizo ndizo nafasi za kazi. Lakini pia kama serikali ama kama nchi, rais pia azingatie zaidi kukuza viwanda, kwa sababu hatutaweza kupeleka watu wetu wote nje.
Hatuwezi enda sisi wote kule.
Hatuwezi enda sisi wote, kwa sababu tukienda sisi wote nani atabaki hapa?
Haya, lazima pia tubaki, baadhi yetu tubaki, tusalie kujenga taifa.
Lazima pia tubaki, baadhi yetu tubaki hapa, tusalie kujenga taifa.
Aya, asante sana Enoch Mokaya pamoja na David Kibor. Bila shaka umekuwa ni wakati mzuri wa kuangazia baadhi ya matukio ambayo yamefanyika juma hili. Nasema asanteni sana kwa muda wenu. Mtazamaji, nachukua pumziko fupi mno.
Asante pia.
Nitakaporejea mwendo wa saa 6 sasa nitakuwa ninaangazia baadhi ya taarifa hadi itakapogonga mwendo wa saa 7 kamili. Asante sana.